TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tumekutana katika darsi zetu na inshallah tutaendelea na sehemu ya pili ya udugu katika Uislamu. Tunaendelea na aya ya 10 ya surati Al-Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi patanisheni kati ya ndugu waliogombana. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kurehemewa. Aya hii inatuweka wazi kuwa Uislamu haupendi uhasama. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akahimiza suluhu kwa wale ambao waliogombana wapatanishwe ili wasikilizane na uondoke uadui kati yao, wapendane ili waishi kwa salama na mapenzi. Kwa hiyo ndugu waliogombana, hatutakiwi sisi kwenda kuuchochea ugomvi. Tunatakiwa sisi tutumie busara zetu, tuuondoe ugomvi, tuwapatanishe ndugu zetu ili waendelee na udugu wao katika Uislamu, kwa sababu Uislamu haupendi uhasama. Na jambo hili la sulhu ni lazima, halitakiwi lipuuzwe ili tupate rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapowapatanisha watu waliogombana, ujue una fungu kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wanapatanishwa basi wasiwe wabishi, wakubali kupatana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna mkamilifu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ya umoja, ni dini ya mapenzi. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Waislamu hawatakiwi wagombane wala wakasirikiane. Kama kuna baadhi ya Waislamu wengine wananuniana, hawasemeshani kwa makosa tu, makosa ambayo pengine makosa yenyewe madogo madogo, wanachukua muda mrefu, wanachukua muda wa mwaka, miaka mpaka miaka. Haifai hii, haifai katika Uislamu. Vile vile haifai kudhulumiana Waislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema almuslim akhu muslim, Muislam ndugu ni ndugu ya Muislamu, yani Muislam ndugu ni Muislamu mwenziwe. La yadhlimuhu wala yashtumuhu, basi Muislamu asimdhulumu Muislamu mwenziwe wala amsimtukane, kwa maana ya swala la kudhulumiana halifai katika Uislamu. Vile vile udugu katika Uislamu una maana ya kuwa na uwezo wa kusahau mabishano na kujitolea nafsi kwa ajili ya ndugu yako, kwa sababu kuendelea kumkasirikia ndugu yako ni kuiasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muumini aliyekomaa hatakiwi kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa makusudi. Rasul sallallahu alaihi wasallam ameeleza muungano baina imani na udugu katika Uislamu kama ifuatavyo. Asema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtoamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahabbabtum, je, niwajeulishe jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Afshu salam bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Kwa hiyo unaona hapa kwamba salamu pia inaleta mapenzi, inaleta furaha, kwa sababu ile salamu ni kuombeana dua. Ndani ya salamu muna dua. Kwa hiyo Mtume amehimiza hapa, nikwambieni jambo ambalo mkilifanya mtapendana, basi toleaneni salamu. Kwa hivyo sharti la mtu kuwa mu'min ni kuwa na uangalifu mkubwa katika kudumisha udugu katika Uislamu na kutosababisha vyanzo vya kuchukiana. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, afshu salam tasallamu, anasema toleaneni salamu mtasalimika. Afshu salam bainakum tahabu, toleaneni salamu kati yenu mtapendana.
Tasafahu, amkianeni, yadhhabu lghilla fi qulubikum, itaondoa chuki katika nyoyo zenu. Kwa maana umeona sasa hapa kwamba salamu pia ina umuhimu wake. Kupeana salamu kuna umuhimu mkubwa sana. Hapa pia tunaona kuwa salamu ina faida kubwa sana, kwani ni sababu ya kuhuisha udugu na kuleta mapenzi katika Uislamu, kwa sababu ndani ya salamu kama tulivyosema kuna kuombeana dua. Aya 61 ya surati An-Nur, Allah anasema fa idha dakhaltum buyutan, mtakapoingia katika majumba, fasallimu ala anfusikum, basi toleaneni salamu kwa nafsi zenu. Tahiyatun min indillahi, ni maamkizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu, mubarakatan tayyiba, yenye baraka na yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake ili mpate kufahamu. Inatupasa tufahamu kuwa udugu ni kitu chembamba sana na ni kitu laini sana, usipokilinda basi kitakatika au kitaharibika. Ni lazima kuudhibiti na kuulinda udugu kwa kufanyiana mema na ihsani na kuufanya udugu uendelee kuwa hai, na hii ndiyo sifa njema ya waumini. Hebu tuangalie udugu na umoja wa mdudu chungu pale Nabii Suleiman alipopita na jeshi lake. Nini kilitokea? Nasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun, mpaka walipopita katika bonde la wadudu chungu, akasema mdudu chungu, ya ayuhan namlu, enyi wadudu chungu wenzangu, udkhulu masakinakum, ingieni katika maskani yenu. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhum wa hum la yash'urun, atakuja kupondeni pondeni Suleimani na jeshi lake hali ya kuwa hata hawaoni. Tizama mdudu chungu alivyowahami wadudu chungu wenziwe. Huu ndio mfano mwema kabisa na upendo na mshikamano, na ndio msingi wa awali wa umoja na udugu katika Uislamu. Vile vile ni wajibu wa kila Muislamu kuhisi maumivu ya ndugu yake Muislamu. Yaani Muislamu mwenzako anapopata maumivu ya huzuni au shida yoyote, basi na wewe ikuguse, na wewe ikuumize. Sio ufurahie na kucheka na kumfanyia istizai mbalimbali ndugu yako kwa sababu eti amepatwa na jambo au amepatwa na matatizo. Jambo hilo halifai kabisa. Kumbuka leo limemkuta yeye, kesho linaweza likakukuta wewe. Na anapopata furaha basi furahi naye Muislamu mwenzio, na huku ndiko kuhuisha yani udugu katika Uislamu. Kwa hiyo Muislamu mwenzio anapopata furaha, furahi naye, na anapopata machungu, anapopata madhila, basi na wewe vile vile ya kuumize. Kwani waumini katika kuhurumiana kwao na kupendana kwao na kutendeana wema kwao, utaona kama mwili mmoja ambao kiungo kimoja cha mwili kinapoumwa, basi mwili mzima hushirikiana nacho na kukesha kwa kuhisi homa. Kwa hivyo kusikia maumivu ya muumini mwenzako na kutafuta ufumbuzi wake ni aina ya ibada kamili kabisa. Yaani ukiona ndugu yako muumini ana maumivu yaliyomkuta kwa jambo lililomkuta, halafu wewe ukashirikiana naye kulitafutia ufumbuzi, hiyo ni ibada vile vile ambayo itakupatia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana kila muumini anatakiwa kuhisi huzuni ya ndugu yake muumini ndani ya moyo wake pale ndugu yake anapohuzunika. Vile vile moyo wa muumini unatakiwa kuwa na hisia kuhusu ndugu yake Muislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema kutohisi maumivu ya ndugu zetu katika Uislamu ni kinyume cha maadili ya Kiislamu, ni kinyume cha maadili ya dini yetu. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa almu'minu billadhi yashba'u, si miongoni mwa Muislamu au wa Muislamu yule ambaye anashiba chakula, fajaruhu jai'un ala jambihi, na jirani yake ana njaa tena yuko ubavuni mwake, yani yuko pembezoni mwa nyumba yake. Kwa mujibu wa kanuni ya Kiislamu, Kutojali matatizo ya mu'min ni dhambi kubwa sana. Yaani tu kila mmoja anatakiwa ajali matatizo ya mu'min mwenziwe. Ndiyo maana moyo wa mu'min unatakiwa uwe pamoja na ndugu yake katika imani, na mu'min anatakiwa kutafuta njia ya kufika kwenye radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutatua matatizo ya waumini wenzake pale hali inapomruhusu. Na hao ndio vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowasimulia katika Qur'ani aliposema, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Elewa na ufahamu kuwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Vile vile haifai Waislamu kudharauliana, kudharauliana ni uovu mkubwa Muislamu kumdharau Muislamu mwenziwe. Leo Waislamu hawapendani, wanadharauliana, wanatukanana, wanaambizana maneno yaliyokuwa sio. Amelithibitisha hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hujurat aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, yani wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wenye kudharauliwa wakawa bora kuliko wenye kudharau. Wala nisaan min nisain, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, asa an yakunna khairan minhunna, huenda wale wanawake wenye kudharauliwa wakawa mfanya mwenzio hana thamani yoyote, unamuona kuwa ni mnyonge, wewe ni bora kuliko yeye. Hichi ni kibri cha moyo, na hatakiwi Muislamu kuwa na kibri kama hivyo, kwani Waislamu wote ni ndugu na aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Kwa hivyo muumini anapaswa kuhisi ndani ya moyo wake huzuni ya ndugu yake, kufanyia lolote analoweza kulifanyia kazi. Amali bora ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia ni kujitolea kwa nafsi kwa ajili ya ndugu yako katika Uislamu, katika imani, na kuyatanguliza mahitaji yao kwa furaha na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana wewe lolote utakalomfanyia Muislamu mwenzio, tegemea kwamba malipo utayapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja madamu mja huyo anamsaidia ndugu yake. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza waja wake na dhana mbaya, kudhaniana dhana mbaya. Aya 12 ya surati Al-Hujurat Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm, enyi ambao umeamini, jiepusheni na wingi wa dhana, kwa sababu hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Aya inatufahamisha kuwa haifai Muislamu kumdhania dhana mbaya ndugu yake, yani Muislamu mwenziwe. Basi wewe unadhania tu huyu unamdhania hivi, unamdhania hivi, unamdhania hivi, wakati vile unapodhani wewe kumbe wala sivyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, man asaa bi akhihi dhanna, mwenye kumdhania dhana mbaya ndugu yake, fakad asaa bi rabbihi dhanna, basi kamdhania dhana mbaya Mola wake. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, jiepusheni na dhana kwa sababu dhana ni uongo mkubwa wa mazungumzo. Aya ikaendelea, wala tajassasu, wala msipelelezane. Yaani haifai kuchunguzana na kutoa aibu za watu ili tu upate kuzitangaza. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, la tahasadu, msihusudiane, wala tabaghadhu, wala msichukiane, wala tajasasu, wala msipelelezane, wala taqata'u, wala msikate udugu, yani msifarikiane, haifai, wala tanajashu, wala msidanganyane, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni ndugu enyi waja wa Mwenyezi Mungu, yani kuweni ndugu mnaopendana kwa ajili ya Allah. Aya ikaendelea kusema, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi nyingine. Hii ni dhambi ya kusengenya.
Ndiyo imechukua asilimia kubwa sasa katika jamii. Yaani jamii inaangamia kwa dhambi hii ya kusengenya. Waislamu wa zama hizi tunaziharibu ibada zetu. Hatuna time ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna time ya kumtaja, ya kuleta tasbihi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna wakati wa kusoma Qur'ani. Muda wote tunaumaliza au tunautumia kwa kusengenya na kusema, kumsema huyu, kumsema huyu, kumsema huyu. Waislamu tumekuwa hatupendani. Dunia imetuangaza, hatujui tulitendalo. Hebu tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala anaposema. Anasema nini kuhusu hii dhambi ya kusengenya? Anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, je, mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumuhu, mnachukia, yani haiwezekani. Hebu jinsi ya ukubwa wa dhambi hii ya kusengenya, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ameifananiza kama mtu anapomsengenya mwenzie basi kama amekula nyama ya ndugu yake ambaye amekufa, yani anakula mzoga. Hii ndiyo hatari ya kusengenya. Watu wanakaa vibarazani, hawana ya kuongea ila kuwasema watu, kuwatolea aibu zao, kuwatolea siri zao. Ni kitu ambacho hakifai wala hakiwezekani. Aya ikamalizia kusema wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, mwenye kurehemu. Kwa hivyo tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuiache hii tabia mbaya ya kusengenya, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana. Pia ukimuona ndugu yako katika imani ana tatizo, ukimuona ndugu yako katika Uislamu ana tatizo, au anakwenda mwenendo ambao sio katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mfuate umwelekeze, mfuate umwelekeze kwa maneno mazuri, maneno yenye hekima ndani yake. Hayo ndiyo mapenzi na huo ndio ucha Mungu. Sio unakaa unamtupia maneno, sio unakaa basi unamshambulia, unamwambia tu maneno ya hivi, unajisemea kwa sababu tu umepewa mdomo wa kusema, basi wewe unakuwa unasema maneno yaliyokuwa sio. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwangalia ndugu yako kwa tabasamu ni sadaka. Ukimwangalia tu kwa tabasamu ni sadaka. Je, vipi vile ukienda ukimwambia kwamba ndugu yangu unapofanya hivi sivyo na hivi na hivi, vipi fadhila zake zitakapokuwa kubwa? Vile vile Waislamu wanatakiwa wastiriane, wastiriane. Labda umeona udhaifu, yani wewe umeona udhaifu kwa muumini mwenzio, basi usimwaibishe, mstiri, mwite kwa hikma, umwambie. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man satara akhahu almuslim fi dunya falam yafdhahu, na mwenye kumstiri Muislamu mwenziwe katika dunia na asimfedheheshe, basi Mwenyezi Mungu anasema satarahu Allahu yaumal qiyama, na yeye atastiriwa siku ya Kiyama. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun yusfina laka wudda akhika, asema mambo matatu, mambo matatu kwa ndugu yako. Akasema tusallimu alaihi idha laqitahu, ni kumsalimia kwanza utakapokutana naye. Watuwasiuhu lahu fil majalis, na kumfanyia wepesi katika sehemu ya kukaa. Wataduuhu bi ahabbi asmaihi, na kumwita jina analolipenda, jina zuri. Na katika hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man nafasa an muslim kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumuondolea ndugu yake Muislamu shida katika shida za dunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, basi Mwenyezi Mungu atamuondoshea shida zake katika shida siku ya Kiyama. Kwa hivyo jema lolote utakalolifanya kwa ndugu yako katika Uislamu basi lina malipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Tenda wema kwa ndugu yako Muislamu, mfanyie ihsani Muislamu mwenzio, na Mwenyezi Mungu na wewe atakulipa wema. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kupendana, wenye kushikamana, wenye kushirikiana ili tuzipate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atuwezeshe na atuunganishe kwa pamoja. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro.
Mtoro TV,